Shetani.
Abazoba bemerewe kubana na Kristo ni ababemeye gukizwa amaraso ya Yesu agifise ubushobozi.
Hao watakaokubaliana tu kuingia pamoja na Kristo, hao ndio watakaotawala pamoja naye.
Amen. Amen. Aho nyene
Hapo sasa
hazoca haduka
ndipo litakapotokea
izuka rya kabiri.
ufufuo wa pili.
Izuka rya mbere nari babwiye ku munsi w'ejo.
Ufufuo wa kwanza nilielezea jana.
Abagororotsi bose bazoba bari muri paradiso,
Watakatifu wote watakuwa wako katika paradiso,
n'abazoba bakiriho
na wale watakaoendelea kuwepo hao ndio watakaokwenda mbinguni.
nibo bazoja mw'ijuru. Izuka rya mbere rero
Ufufuo wa kwanza
ni ukwimura paradiso akaja mw'ijuru.
ni kuhamisha paradiso na kuipeleka mbinguni, na ufufuo wa pili, tena ninamaliza sasa, na ufufuo wa pili litakuwa bado halijatokea, wala Kaini atakuwa bado hajafufuka, hata Goliath atakuwa bado hajafufuka.
Izuka rya kabiri, kandi nca ndangiza, izuka rya kabiri ntirizoba riraba. Kayini ntazoba arazuka, Goliyati ntazoba arazuka, abanyabyaha bose ntabwo bazoba barazuka.
Watenda dhambi wote, hakuna hata mmoja ambaye atakayefufuka.
Bazozuka inyuma y'imyaka 1000.
Watafufuliwa baada ya miaka 1000.
Bazosanga Satani aje kwigarurira ba bandi bibwira ngo bakijijwe, kandi bari muri nimero 666.
Wao watafufuliwa wakiwa na wakuta wale watu waliozaliwa wakiwa na ile chapa ya namba 666.
Ntibazoba bagikizwa kuko bemeye kugira amasezerano na Antikristo.
Wao hawatakubaliwa tena kuokoka, maana walifanya agano na shetani.
Ntibizokunda. Agakiza kari inyuma y'urupfu, agakiza kari inyuma y'uko inzamba y'Imana ivuze.
Baada ya kufa hakuna wokovu. Wakati wa parapanda ikilia hakuna wokovu tena.
Ntibishoboka, ubimenya ntibishoboka.
Wakati huo haitawezekana.
Idini ryose rizokubwira ibinyuranye n'ibyo,
Dini yoyote itakayokuambia maneno ya namna hii,
umuntu wese azokwigisha ibinyuranye n'ibyo
mtu yeyote atakayekuhubiri maneno tofauti na hayo alaaniwe.
arakavumwa. Umuntu azakubwira ibinyuranye n'ibyo kugira ngo akwigarurire akorohereze,
Mtu atakayekuhubiri maneno zaidi ya hayo ila kurahisishia,
mushake munyice sintahe mu Burundi,
hata kama linaweza likatokea jambo lolote lile, alaaniwe.
arakavumwa. Si mimi, ni Biblia.
Ni Biblia ndiyo inayoeleza.
Wagalati Agalati 1 ku murongo w'umunani. So musinifuate, mufuate Biblia.
Wagalatia, ili tuifuate Biblia. Wagalatia
1 ku murongo w'umunani.
sura ya kwanza na mstari ule wa 8.
Nyarutsa, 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 nyarutsa.
Biblia inasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Amen.
Sio mimi.
Jamani, sio mimi.
Tulia basi, msinifuate mimi. Umuntu azobigisha ibinyuranye n'ibyo,
Mtu atakayewahubiri maneno
akababwira ko umuntu azoja mw'ijuru aciye mu yandi manyanga,
kwamba atakwenda mbinguni akipitia njia nyingi,
kugira ngo aronke abakristo benshi, aronke amafaranga n'amashikano,
ili watu waweze kupata sadaka nyingi,
kugira ngo aronke abantu bazoshobora kwitanga ibintu byinshi,
ili kwamba pate watu wanaojitolea vitu vingi, alaaniwe.
arakavumwa. Hazoca hazuka abanyabyaha rero,
Ndipo watakapoinuka watenda dhambi, watenda dhambi wa kila aina, watu wa aina mbalimbali,
imihimbiri, abagesera, abasambanyi, imborerwa,
wazinzi wa kila aina, walevi wa kila aina,
wote
sehemu yao
watafufuka.
wale wote waliokufa na wao watafufuka.
Bazoca bazuka ubumarama.
Hao watafufukia aibu.
Abapfuye ari abamaraya
Wale waliokufa wakiwa watenda dhambi,
bazozukana n'impuzu z'ijyangene kugira ngo zibamenyeshe ko bari abamaraya.
watafufuliwa na zile nguo zao.
N'umumaraya yishije mw'ishengero
Hata yule kahaba aliyejificha
azozukana n'izo mpuzu z'ubumaraya twari tuzi.
atafufuliwa na zile nguo alizokuwa akizivaa.
Tuzoca tumenya icyatumye baja mw'ijuru.
Tutajua sababu iliyosababisha asiingie.
Ukaba ufise abamaraya Bazoca batonda muri uwo murongo w'abasambanyi.
Watakuwa na mstari wao,
Bazozuka bitondeka.
Na wao watafufuliwa wakijiweka kwenye mstari.
Mu kubacira urubanza,
Wakati wa kuwahukumu,
ntimuze mwiyumvira ngo bazosamba.
Usifikiri kwamba watajieleza.
Mtu Usifikiri kwamba atajitetea. Hakuna muda wa kujitetea. Kujitetea ni hivi, bazoca bavuga bati mwese hari ufise ijambo avuga? Bose batego.
Wataulizwa, je, kuna mtu aliye na neno la kusema? Wote watasema ndio.
Hazoca haza umuntu mu bagororotsi
Atatokea mtu miongoni mwa watakatifu
yihanganiye ubusambanyi,
aliyevumilia,
ari umukobwa mwiza
akiwa ni binti mzuri
sana,
ne
agakobwa keza cyane, umukobwa mwiza kutinya umukobwa mwiza cyane.
Msichana mzuri sana.
Mumenye muri iyi si iwacu,
Mjue katika dunia yetu,
kuba umukobwa mwiza
kuwa msichana mzuri
ni msalaba. Ni nini?
Ni msalaba.
Ni nini?
Msalaba.
Kuwa mke mzuri
Kuwa
ni msalaba. Hazoca haseruka
atatokea
abantu buzuye Mpwemu Yera,
watu waliojazwa na Roho Mtakatifu,
bakoze igikorwa c'Imana neza,
watu waliomtumikia Mungu kwa usahihi,
basumvye ubwiza bose,
watu wanaozidi uzuri wale wote.
Watakuwa wanadondoka hivi. Mimi nilikuwa binti mzuri duniani, lakini nilishinda yote, niko upande wa Yesu.
Amen.
Kesi ya wazinzi naishi, kwa sababu wote watasema ndio, ndio, huyu kweli alikuwa ni kuliko mimi. Wote watajidondosha motoni, yule mstari wote na kamati wataenda motoni. Ukizigororotse, uri umuntu mwiza,
Watasema wewe ni mtu mzuri,
wataenda wanatukuza Yesu Mungu, uri Imana nziza,
watakwenda wewe ni Mungu mzuri, wewe unahukumu kwa haki,
ukizigororotse, ucira urubanza ruhwanye n'urw'iwacu.
wewe umehukumu sawasawa na matendo yetu,
Wa musuma yavuze ngo duciriwe urubanza ruhwanye n'urwacu,
kwamba sisi tunastahili kwa matendo yetu.
Iryo jambo rizogaruka,
Hilo neno litarudi, hilo neno litarudi
iryo jambo rizogaruka mu izuka ry'abanyabyaha,
katika ufufuo wa watenda dhambi litarudi.
rizogaruka. Ni wowe uzoryivugira, ni wowe uzoryivugira.
Wewe mwenyewe utalieleza, wewe mwenyewe utasema ya kwamba wewe ni Mungu, wewe ni mwenye haki,
Uri Imana, urakororotse, ucira urubanza ruhwanye n'urwo nakoze.
hakika umetenda kwa matendo yanayostahili.
Abasambanyi bose
Wale wazinzi wote watajipeleka motoni.
no mu muriro. Alafu mstari mwingine utajipanga, ari mstari kama ni mstari wa wenye kunywa pombe, mpaka sijui Uganda, sijui Kenya, mstari utafika mpaka utavuka. Mwebwe mwambarwa,
Ninyi walevi,
murafise ijambo muvuga?
Je, mnalo neno la kuweza kusema ya kwamba tunalo?
Haca haza umutunzi,
Atatokea tajiri ambaye alikuwa na mali nyingi duniani, ambaye ana pesa nyingi duniani,
yaratunze cyane ku isi, afise amahera menshi ku isi, yanywa, banywa nawe ariko ibifana soya.
walikuwa wakinywa, yeye akiwa anatumia.
Yari afise amahera menshi mugabo atayononesa inzoga.
Alikuwa na hela nyingi, lakini hajatumia pombe.
Kudondoka
Atasimama
na umeme wake. Mimi mnavyoniona hapa nilikuwa mtajiri duniani na watu wote wananijua, lakini mimi sikunywa pombe yoyote, niko upande wa Yesu.
Alafu wale watu wa mitaani watasema nini? Wale watu wa mitaani midogo wale wanakunywa kanyaga sijui zile nani, watasema nini wale? Utakuwa na neno la kusema wewe. Wakati mtajiri wa dunia nzima amevumilia mpaka akafika mbinguni, na una pesa 5 au 10, utakuwa neno gani la kusema wewe? Wewe utakuwa na kazi gani wewe? Wewe mwenyewe, Baba uko mzuri, wewe Mungu ni mwema, tunakubali jinsi tulivyofanya na tunajileta tunajiweka motoni. Oh. Patakuja sasa mstari wa wauaji, wale wa kuporomosha mimba, wale wa kufanya sijui, wale warozi wote watakuja na watakuwa wanajifikiri kwamba wana kesi katika wale waliomwamini Mungu. Kuna mtu atainuka na atawaambia, mimi nilifiwa na watoto 12 nikasimama. Mama alikuwa ni mlozi na shangazi alikuwa ni mlozi, walifunza ndoga watu, lakini nilikubali kuacha mtoto na nilimfuata Yesu, ndipo nilipo hapa, nimeshinda yote. Halafu wewe ulifanya mtoto mmoja, utakuwa na kesi kweli? Tutaenda na mimi hapa ninamshukuru Mungu, jina la Baba libarikiwe. Na mimi najipeleka motoni kwa sababu Mungu ni mwema. Watu wengi wanasema kesi itakuwa na miaka 10 au miaka sijui 20. Masaa tu itakuwa imeisha. Masaa itakuwa imeisha, hakuna muda wa kupoteza. Patainuka mtu ambaye alivumilia kabisa, sijui kwa kiwango cha juu, atainuka katika watu wa Mungu wateule akafanya. Niko hapa kubera ko tuzoba dufise ubwenge bwinshi bwo kumenya
Kwa kuwa tutakuwa na ufahamu mwingi wa kujua, hata na wale watu tusiowajua tutajua hata mambo yao,
n'abantu tutazi, tuzoca tumenya ibyabo. Ati uyo muntu ndamwemera arasumbya abemerwa yafise asumba y'iwacu.
ya kwamba huyo mtu matendo yake kweli yanazidi ya kwangu.
N'amasaha yazomara turi mu rubanza, hapana.
Hakuna muda wa kupoteza.
Ntituzokwicara kuri sentare tuja kudogototototo, mimi hapa ninakuja kuangalia kesi yangu inafika wapi. Hapana, umu hapa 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 wachungaji na wao wataweka kwenye mstari wale walikufa na dhambi, na painuka mchungaji kweli alivumilia kwa kazi hiyo na kwa mateso hayo. Wachungaji wote watajitolea kesi, watajiamulia kesi. Mnanielewa jinsi mnavyofanya? Mnanisikiliza? Hata na mimi nimo. Kuna wachungaji ambao wanavumilia, wakina Matete walikuwa wanapigwa na wanawake wao, akafanya hivi, lakini unakuja mchungaji, mimi nataka kujitaumi, kuna wakina Matete walifanya hivi, umemaliza kupiga, ndio Niombe mchungaji aje hapa asema kaombe. Ni nani ameamua kutubu na kufuata njia ya Yesu? Aje asimame hapa. Tunamaliza kesi, tunamaliza neno la Mungu, tunaishi hapa. Tunataka kuomba lile ombi